Ndugu wanahabari, tunawakaribisha katika kikao chetu cha siku ya leo kilichoandaliwa na Taasisi ya Wazee Jasiri Organization. Mimi kwa jina naitwa Hamisi Idi Katuga, ndiye mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Wazee Jasiri Organization. Nilionao ni baadhi ya viongozi wa taasisi yetu. Kikao chetu cha leo kusudia Wazee Jasiri Organization kutoa tamko la kuwashukuru Watanzania, kwani hapa nyuma tumekuwa na mapitio mengi ya kauli mbalimbali za matamshi ambayo tunaweza tukaita matamshi gongana. Watu wengine wanasema hivi, watu wengine wanasema hivi. Nchi ilikuwa imepata kama taharuki, hasa kwenye zoezi la kuendea tarehe 7. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Watanzania ni watulivu, wasikivu, wameelewa viongozi wao nini wanachokisema na wao wameelewa hali yao ya maisha. Nchi ilitulia, wananchi wakaendelea na shughuli zao, japo palikuwa na utulivu mwingine maeneo mengine, shughuli za kibiashara zilikuwa kama zimetulia, lakini yote hiyo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba amani, umoja na usalama wa taifa letu unaendelea kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo sisi Wazee Jasiri Organization, baada ya kupitia muda mrefu na leo kama wiki moja toka baada ya jambo lilokuwa limekusudiwa, nchi imeendelea kuwa shwari. Kwa hiyo kibusara Waswahili husema kila jema hupongezwa. Iko haja ya kuwapongeza Watanzania, kuwashukuru kwamba wamekuwa watulivu na mpaka sasa wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo leo kusudio letu kubwa ni kutoa shukrani za dhati kwa Watanzania juu ya utulivu na amani inayoendelea. Sasa tunatoa ombi kwa shukrani hizi, hali hii iendelee hivyo hivyo. Tuwe wasikivu, watu wenye kuelewana. Ukisikia jambo unalitafakari, tusio watu wa kukurupuka kusikia jambo basi unatoka. Nadhani kipindi hiki cha sasa watu wamejifunza, Watanzania ni waelewa. Kwa hiyo kibusara, kama Wazee Organization tunavyojiita, Wazee Organization kweli ni wazee ambao tuliopitia katika maeneo mbalimbali ya utendaji wa serikali ndani ya chama. Sasa tumeona kipekee hakuna mtu mwingine wa kuweza kutupongeza, basi sisi kama wazee tumeona tuchukue jukumu la kuwashukuru Watanzania na kuwapongeza kwa utulivu wao. Nchi inaendelea kuwa ya amani. Tunashukuru sana.
Omar Tamim, mkurugenzi msaidizi ambaye anatokea upande wa Zanzibar wa Wazee Jasiri Organization. Tumekutana leo kama alivyotangulia mkurugenzi mkuu katika suala la kuwapongeza Watanzania wote na viongozi wa Tanzania. Maana viongozi kama ulivyoniuliza Mheshimiwa Hamisi mwandishi kwamba kwa nini watu wamesikiliza wito na hawakujitokeza. Unajua, kwanza niwaambie Watanzania, sifa ya Watanzania tokea miaka ya nyuma, amani na utulivu ndio sirika yao, ila baadhi ya wachache ambao wamekuwa wakijaribu kushawishiwa wakaingia katika hiyo mikumbo ambayo waliingia. Mfano kama lile swala lililotokea Oktoba 29, ni jambo baya, limeharibu sifa ya nchi. Mambo mengi yamejitokeza, lakini kwanza kwa dhati kabisa tuwasifu na kuwapongeza viongozi wetu. Manake katika tukio lile lililotokea na maneno mengi yaliyotokea mpaka kuchonganishwa na mataifa ya nje, wazee wetu wamekuwa watulivu sana, na ni viongozi wetu wamekuwa watulivu sana. Wamekwenda hatua kwa hatua, wameelewesha dunia, dunia imeelewa, na sasa wamerudi wameelewesha Watanzania, Watanzania nao wameelewa. Na ndio maana mwandishi hawakujitokeza safari hii kwenye kufanya vurugu kwenye nchi yao. Manake Watanzania lazima wawe makini. Mtu unafanya vurugu, unaenda kuchoma kituo cha mabasi au mabasi, hospitali, Unaharibu miundombinu ya kila aina ambayo serikali yetu imefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba inapatikana kwa gharama kubwa. Lakini vijana wale kwa ushawishi walifanya hayo matukio waliyofanya, lakini kwa busara za viongozi wametulia. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tumpongeze sana, wote wale waliokamatwa wakawekwa ndani ambao walitakiwa wawe na kesi mbaya, lakini Rais ametoa msamaha kwa vijana wale wote waliohusika na mambo yale. Wazee wa Tanzania wao ndo walifanya jukumu la safari hii kuhakikisha kwamba watoto wao hawajashiriki. Kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa busara yake. Wangekutana na kiongozi mwingine wangesema weka ndani, na mpaka leo wako ndani na hakuna chochote kingetokea na hakuna ambaye angewatoa, ila kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu, ametulia na amesamehe vijana wale, mpaka leo wako nje na wao wamekuwa walimu kwa vijana wenzao. Nimeanza na hilo swali.
Naitwa Salum Hussein Chirwa, ni mkurugenzi mipango, uenezi, mahusiano na umma wa taasisi yetu hii ya Wazee Jasiri. Kwa ufupi, leo nilikuwa na mambo machache nataka kuzungumza, lakini lililo kubwa zaidi ni shukurani na pongezi kwa Watanzania wote ambao wameonyesha uelewa na uungwana wa hali ya juu kuhusiana na namna hali ya mambo inavyokwenda katika nchi. Watu wengi walitarajia huenda nchi ingeingia kwenye msukosuko kwa mara nyingine tena. Matamko mengi yametolewa, maonyo mengi yametolewa, makaripio mengi yametolewa, lakini hata juhudi za vyombo vya ulinzi na usalama barabarani tumeziona kwamba vilikuwa tayari kuchukua hatua kwa lolote ambalo lingeweza kutokea. Dhamira hasa, mimi kama Mtanzania nisingependa kuona hayo ambayo tunadhani yangeweza kutokea yangetokea na vyombo vya ulinzi na usalama vikachukua hatua, kwa sababu mimi binafsi ni muumini wa hoja. Mimi naamini jambo hata likiwa kubwa gani linaweza kumalizika mezani. Ziko vita ambazo mazungumzo yanaweza kumaliza, lakini si kila vita bunduki inaweza kumaliza. Kuna vita bunduki inashindwa, lakini mazungumzo yanaweza kufikia malengo kwa wakati na katika hali ya usalama zaidi kuliko mapambano. Lakini pia mimi ninaamini, binafsi ninaamini tunaweza kukosoana bila kuvunjiana heshima. Nyenzo pekee ya kulinda amani na tunu na umoja wa taifa letu ni kukosoana bila kuvunjiana heshima. Lakini pia binafsi ninaamini tunaweza kuhitilafiana bila kuwa maadui, kwa sababu Mungu ndivyo ambavyo ametuumba, na ndio maana unaona kama taifa la Tanzania lina watu wa dini na madhehebu tofauti tofauti, lakini bado tunaweza kuzungumza na kushirikiana kwenye mambo mbalimbali ikiwemo misiba, sherehe na mambo mengine, pamoja na tofauti tulizonazo za kiimani, kwa sababu tofauti haitengenezi uadui. Hata tofauti za vyama hazitakiwi kuleta uadui, kwa sababu tofauti za vyama ni tofauti za mawazo. Kuna wanaoamini katika ujamaa, kuna wanaoamini katika uliberali, kuna wanaoamini vinginevyo. Ni vyema ukabaki kuamini unavyoamini mpaka pale nafasi ya chama chako itakapopatikana ya kushika dola na kutuongoza kwa misingi ambayo wewe unadhani ni salama. Hata pale ambapo unahisi haki haitendeki, bado tunaweza kudai haki. Tunaweza kudai haki bila kuvuruga amani. Kudai haki kupo tu, kuna namna nyingi sana za kudai haki, lakini ili mradi unataka kudai haki isiwe sababu ya kuvuruga amani. Amani yetu ni tunda la kudumu ambalo tungetamani wote tulione linadumu, kwa sababu hakuna ambaye yuko tayari kusema mimi nataka watoto wangu wafe kwa sababu mimi nadai amani, isipokuwa tunachochea kwa sababu kuna wakati tunadhani watakaokufa ni watu fulani fulani, lakini wengine tutabaki salama. Mapambano yana kawaida, wakati yanapoanza unaweza kuhisi yanabagua watu, lakini yakishika hatamu, mapambano huwa yana sifa ya kutokubagua watu. Yoyote aliyokuwemo na asiyekuwemo atakuwa miongoni mwa watakaoingia katika mkumbo. Kwa hiyo niwashukuru Watanzania kwa namna ambavyo wameonyesha ustaarabu wa hali ya juu. Milango iko wazi, fursa bado zipo, tuendelee kupush, tuendelee kujadiliana kwa yale ambayo tunadhani Nchi yetu haiko kwenye mstari sawa sawa. Wanaongoza nao ni binadamu na wana madhaifu yao, lakini kuna wakati sio madhaifu, kuna namna wanavyoongoza wao wanaamini ndio sawa sawa, lakini wewe kwa mtazamo wako unadhani hawako sawa. Busara ni kusubiri wakati wako ufike na wewe uongoze vile ambavyo unadhani ni sahihi.